Kwa hiyo tunahitaji mameneja ambao wamekusanyika mahali hapa na ambao pia hawapo hapa watumie weledi wao vizuri, elimu walioipata, taaluma yao kuviendeleza hivi vyama vya ushirika Tanzania bara kwa ajili ya mustakabali mzima wa vyama vya ushirika wa akiba na mikopo, lakini pia kuinua hali za kiuchumi za maisha ya wananchi kwa ujumla. SACCOS zenye mtaji kuanzia milioni 10 mpaka milioni 200 imepewa majukumu ya kuweza kufanya kazi, majukumu mbalimbali, kupokea akiba za wanachama na kutoa mikopo midogo midogo. Lakini kwenye kundi lile la pili, kundi B, ambalo mtaji wake unaanzia milioni 200, SACCOS hizi zinafanya zile kazi za SACCOS la kundi la kwanza la kutoa mikopo, lakini lenyewe linajiongeza zaidi, linaweza likawa na aina tofauti tofauti ya mikopo kuweza kutoa kwa wanachama, lakini pia inaweza kwenda mbele SACCOS kuweza kukopesha SACCOS mwanachama mwingine.
Sisi kama muungano wa SACCOS Tanzania, kazi yetu kubwa ni kutengeneza fursa kwa ajili ya managers, lakini na sehemu nyingine zote za ile mihimili ya SACCOS kuweza kukutana na kujadili. Sasa kipekee kwenye kikao hiki tunakutanisha ma managers wa SACCOS zote Tanzania bila kujali ukubwa wa SACCOS kwa ajili ya kubadilishana uzoefu, kutengeneza mahusiano, lakini pia na kujadili masuala mbalimbali ambayo yanahusiana na uendeshaji wa SACCOS Tanzania. Kwa kupitia kikao hichi, mameneja watapata fursa ya kubadilishana uzoefu kwenye masuala ya kiubunifu, namna ya kubuni bidhaa na huduma, namna gani bora ya kufuata ya utekelezaji wa sheria endo, kwa maana ya uadilifu wao kuweza kuwa sehemu ya kulinda rasilimali za SACCOS na kuhakikisha kwamba SACCOS inakuwa.